Red Cross Society has started destocking livestock in a drought-ravaged Tana River County, where more than 120,000 people face famine. The society is buying livestock from pastoralists, slaughtering them and distributing the meat to residents in the program that will cost 7.5 million shillings. Red Cross officials, accompanied by a livestock and public health officer, assess the animals' health and agree on the price. Cows are being bought for between 10,000 and 15,000 shillings, while goats fetch between 5,000 and 3,000 shillings. A sheep is being bought between 2,000 and 3,000 shillings. KRC Coast Regional Manager Hassan Musa says the week-long program aims to help the pastoralists get funds and meat.
Moja huku moja huku, wanasema italini. Mjipange hivyo kulingana na vile mnaitwa.
Tunaona bado kuna shida inatumulika kwa muda wa pengine mwezi moja, miezi miwili ijayo tuweza kuwa na matatizo ya maji. Pia shughuli hii ni muhimu ingawa imekuja na tunaishukuru sana serikali pamoja na shirika hii kwa kutukumbuka. Tunasema bado ingawa ni kidogo tumeshukuru, lakini tunasema tunaomba serikali tuongezee tena mifugo waliochinjwa. Haiwezi kukidhi mahitaji ya jamii kwa wakati huu, lakini ni afadhali kidogo kuliko kukosa kabisa.
Katika Tana River tumelenga sehemu sub county tatu ikiwa Bura sub county and then Galole na Tana Delta, lakini sana ile area ambayo zimeathirika zaidi ni Bura na Galole sub county. Kuna sehemu ambazo tunazilenga sisi kama Red Cross katika mradi huu ni zile ambazo ni vigumu watu kufika, ni kama kilomita 100 ama kilomita 60 kutoka Hola ama kutoka Madogo. Ni sehemu ambazo ukienda inakuchukua zaidi ya masaa mawili au masaa matatu kutoka aidha Hola ama utoke Madogo. Kwa hiyo ni area ambazo zimeathirika kwa kiwango kikubwa na ukame huu.
Sawa sawa. Hii ni wakati ambayo kwamba watoto wanaenda shule, unaona soko hakuna, eh? Hii pesa ambayo tumepata ni kama tumepata double. Kwa hivyo hii shirika tunasema asante sana, ili wazidi kufanya hii kazi hii watu wa mifugo, kwa sababu hawana mahali. Akaunti yetu ndio hii, pesa ambayo tunategemea ndio hii, kuishi kwetu ndio hii mifugo. Kama ikikosekana, sisi sote tumekuwa tunakuwa maskini, kwa sababu angalia ukame vile ilikuwa imekuja karibu mwezi 6 mwezi 7, hakuna mvua. Sasa hii tumepata hii msimu kidogo kidogo hivi.